Karibu katika kipindi cha sala na tafakari ya neno la Mungu kila siku asubuhi kutoka kanisa letu, Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano Upanga, Dar es Salaam. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, asante. Umetupa nafasi tena siku nyingine, ni asubuhi ambayo Bwana umetupa neema ya kuja mbele zako kukushukuru kwa wema, kwa ulinzi. Umetulinda, umetuamsha salama na tumeweza kuamka tena. Asante Baba, tunakuomba asubuhi ya leo wewe ukawe nasi, ukawe nasi katika tafakari hii, ukawe nasi katika maisha yetu tunapokwenda katika maeneo mbalimbali, tuongoze na kututangulia na kufungua njia mahali ambapo shetani amefunga njia tusiweze kupita, na kuzuia mabaya yasiweze kuingia katika maisha yetu. Katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu Kristo tumeomba tukikushukuru Mungu wetu, amen. Awali ya yote nilete kwako jina langu, naitwa Emmanuel Andrea Mwezarubi, kasisi wa kanisa Anglikana. Leo ujumbe wetu unatoka katika Zaburi ya 24 mstari ule wa 7. Zaburi ya 24 mstari ule wa 7. Tusome Zaburi ya 24. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mungu na alibariki neno lake. Amen. Ndugu msikilizaji, leo katika tafakari ya asubuhi tunatafakari ujumbe ambao una kichwa cha habari kinasema ni muhimu sana kuombea malango yako kiroho. Ni muhimu sana kuombea malango yako kiroho. Leo tunatafakari ujumbe ambao unabebwa na kichwa cha habari kinasema ni muhimu sana kuombea malango yako kiroho. Ukisoma pia kwenye kitabu cha kwenye waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Wakorinto, ile sura ya 10 kuanzia ile aya ile sura ya 10 ile aya ya 13. Ukisoma ile aya 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba majaribu yanatupata ilivyo kawaida yetu. Majaribu yanayotupata yanatupata ilivyo kawaida yetu, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye anafanya na mlango, hatatuacha tujaribiwe kupita kiasi. Anafanya na mlango ili tuweze kutoka katika jaribu. Kama Mungu anafanya mlango wa kutoka katika jaribu, ujue kabisa, uwe na uhakika kwamba kama jaribu lina mlango wa kutoka kwenye maisha yako, uwe na uhakika kwamba hilo jaribu limepata mlango wa kuingia, lilipita kwenye mlango wa kuingia. Ama Mungu anaweza akatengeneza mlango jaribu likatoka, na ujue kabisa ya kwamba hata shetani anaweza akatengeneza mlango wa jaribu kuingia kwako. Shetani anaweza akatengeneza mlango mabaya na magumu na maovu na uharibifu kuingia katika maisha yako. Anaweza akatengeneza mlango, na yanapokuja hayo mabaya ama uharibifu ama vitu vibaya vya kishetani vinapita kwenye mlango. Somo letu la leo ambalo tunatafakari leo linasema ni muhimu sana kuombea malango yako kiroho. Ni muhimu sana kusimama na kuomba kwenye malango yako ya kiroho, kwa sababu kwenye malango kuna vitu vinapita, kwenye malango kuna vitu vinapita. Biblia imetuambia kwamba jaribu linapokuja Mungu anatengeneza mlango wa kutoka. Kwa hiyo jaribu hilo limeingia, limepita kwenye mlango. Kuna vitu vingi sana vibaya kwenye maisha yetu, vingine ni vya kiroho, hatuvijui, vinapita kwenye mlango, kwenye mlango wako wa kiroho, vinapita, vinaingia ndani yako, vinaleta madhara kwenye maisha yako, vinaleta shida na maumivu kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi sana vya Mungu ambavyo Mungu amevikusudia, amevipanga vipite kwenye mlango wako kiroho, viingie kwenye maisha yako, lakini vimezuiliwa na shetani visiingie kwenye maisha yako. Kuna aina fulani ya maisha ambayo Mungu ameshaamua ni ya kwako, lakini kwenye mlango kuna vizuizi, kwenye mlango vimezuiliwa. Shetani anaweza kazuia mlango wako wa kiroho usipitishe ya Mungu, usipitishe yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako, akauzuia na akaruhusu shetani yale ya kwake yakaingia kwenye maisha yako, uharibifu ukaingia kwenye maisha yako. Ni muhimu sana kuombea malango yako kiroho. Ngoja tu, kwani malango, lango ni nini? Malango ni nini? Lango ama malango ni eneo lililopo kwenye ulimwengu wa roho. Ni eneo lililopo kwenye ulimwengu wa roho. Lango ama malango ni eneo lililopo kwenye ulimwengu wa roho kwenye maisha yako. Kazi ya malango ama lango ni kupitisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili kwenye maisha yako. Kazi ya malango, kazi ya hilo eneo ni kupitisha vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa inaweza ikawa ni ulimwengu wa roho wa giza wa shetani, ama ikawa ni ulimwengu wa roho wa nuru wa Yesu Kristo. Kazi ya lango ni kupitisha, maana yake kazi ya lango ni kufunguka. Kukifunguka vitu vinapita, na kazi nyingine ya lango ni kufunga, kuzuia vitu visiingie katika ulimwengu wako. Kwenye Wakorintho maana akasema kwamba, nimekwambia kwamba jaribu kama lina mlango wa kuingia, kama lina mlango wa kutoka, uwe na uhakika jaribu lina mlango wa kuingia kwenye maisha yako. Ni muhimu sana kuombea malango yako kwenye mlengo, kwenye ulimwengu wa roho. Ombea sana malango yako kwenye ulimwengu wa roho. Lango kiroho linatumiwa, lango lako kiroho linatumiwa na Mungu, ama linaweza likawa linatumiwa na shetani. Nimeshakwambia lango linaweza kupitisha vitu au kuzuia vitu. Nimeshakwambia lango linaweza likazuia vitu ama vikapita lango. Pointi nyingine katika lango, kuna vitu unavyoviona, kuna vitu unavyoviona kwenye maisha yako. Kuna vitu tunaviona kwenye maisha yetu katika macho ya mwili, vina asili yake. Asili yake ni kwenye ulimwengu wa roho. Kama asili yake ni kwenye ulimwengu wa roho, kwa nini vimeingia kwenye, vimetokea wapi? Vimekuja kujaje? Imekuwa kwaje vikafika kwenye mlango wako? Vimekuja vikapita kwenye mlango wako wa kiroho, vikapita kwenye lango lako la kiroho, vikaingia kwenye maisha yako. Unaweza ukaona tabia fulani kwa mtu, ama unaweza ukaona aina fulani ya maisha kwa mtu, yana asili yake na yamepita kwenye lango la kiroho, yamepita kwenye lango la kiroho, kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili kwenye maisha yake. Ndio maana unaweza ukaona mtu ukasema kwamba huyu mtu tabia zake zinafanana na fulani, huyu maisha yake yanafanana na fulani. Unafananisha matukio kwenye maisha ya mtu na mtu fulani, labda ni mwanafamilia ama ni mwana ndugu, kwamba mbona tabia zake ni kama za fulani, mbona ugonjwa wake huu anaumwa ni kama fulani, mbona ugonjwa huu ndio uliomuua fulani. Inawezekana kabisa ndivyo ilivyo kwamba huyo fulani ambaye alikuwa na ugonjwa ndio ulipita kwenye ulimwengu wa roho na ukahama kutoka kwa huyo mtu, kwa sababu ni mwanafamilia, pengine kwenye ukoo, pengine mambo ya kiukoo kwenye ulimwengu wa roho, mambo ya kifamilia kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Kuna maagano hayo kwenye ulimwengu wa roho wa giza kwamba yanaenda vizazi kwa vizazi, mtu kwa mtu. Yamepita kwenye ulimwengu wa roho kutoka kwa mtu mmoja kuja kwa mtu mwingine. Kama ni tabia, kama ni magonjwa, kama ni aina fulani ya maisha, ujue ukiyaona kwenye maisha yako yana asili yake, na asili yake ni ulimwengu wa roho. Asili yake ni ulimwengu wa roho, na yamepita kwenye mlango kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kukuvaa kwenye maisha yako, kuja kukuvaa kwenye maisha yako, kuja kuvaa kwenye maisha yako. Kwenye Injili, kwenye kitabu cha Zaburi ambacho tumekisoma, kitabu cha Zaburi sura ya 34, sura ya 24 aya 7 inasema, inueni vichwa malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu apate, inueni vichwa malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwa hiyo malango yasipoinuliwa, ama kwa maana nyingine malango yasipofunguliwa, yasipofunguka, mfalme wa utukufu hawezi kuingia mahali hapo. Lazima mtu ainue vichwa, malango yake yainuke, malango yake yafunguke. Yakifunguka, mfalme wa utukufu apata kuingia. Mfalme wa utukufu ni nani? Mfalme wa utukufu ni Yesu Kristo. Mfalme wa utukufu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo akiingia kwenye malango yako, akamiliki malango yako, akatawala malango yako, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Kristo yatapita kwenye malango yako kutoka kwenye ulimwengu wa roho Kuja kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye maisha yako. Utaanza kuyaishi mapenzi ya Kristo, utaanza kuyafuata mapenzi ya Mungu, utaanza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kila ambacho Mungu amependa, amekusudia uweze kukiishi, utaanza kukiona, utaanza kufika. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliyekaa kwenye mlango wako kiroho ni Mfalme Yesu Kristo, mfalme wa nuru Yesu Kristo, ambaye ufalme wake ni mkuu kuliko hata ufalme wa giza. Inua vichwa, inua malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naposema na wewe asubuhi ya leo, hebu inua malango yako, malango yako yainuke, yafunguke, Yesu Kristo apate kuingia. Kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura, kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 ukisoma aya 20 anasema kwamba mimi nasimama mlangoni ninabisha, mtu akisikia sauti yangu nitaingia. Yesu amesimama kwenye mlango, anabisha, anataka ingie kwenye maisha yako, anataka kufungue, anataka kuokoe, anataka akuinue, anataka akushindie, anataka atawale maisha yako. Ukisikia sauti ya kubisha, yeye ataingia, atapita kwenye mlango, ataingia kwenye maisha yako. Sasa swali langu ni hili, tujiulize. Nani anamiliki malango yako kiroho? Nani anaamua vitu vipite kwenye malango yako kiroho? Ndio kuna maana, ndio hii maana ya umuhimu wa kuombea malango yako ya kiroho. Somo letu hili litaendelea siku nyingine, litaendelea siku nyingine. Leo naomba tuishie hapa, tutaendelea siku nyingine na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana, asante kwa ajili ya siku njema ambayo umetupa nafasi na kibali cha kuweza kusimama na kutafakari juu ya malango ya kiroho na kusimama kuyaombea malango ya kiroho. Ninakuomba kwa ajili ya mtumishi wako na mtoto wako huyu anayetutazama na kutusikiliza. Bwana Yesu, katawale malango yake kiroho, atawale malango yake kiroho. Kama ni lango la kiuchumi, kama ni lango la afya, katawale malango yake, e Bwana. Malango yake yakafunguke leo, kila atakapokwenda malango yake yafunguke, ili Bwana ukapate kupitisha baraka, utajiri na neema na kibali siku ya leo ikaingia kwenye maisha yake, na akafanikiwe na akastawi na akashinde na akasimame tena kwako kwa lango lako la wokovu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Mungu akubariki sana, nikutakie asubuhi njema.